Ni mtangazaji wako Geoffrey David. Tuko hapa studio, siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Watazamaji wanatamani kukufahamu. Unaweza kujitambulisha kwa kifupi kuhusu wewe, watazamaji wa kufahamu?
Amina. Kwa majina naitwa Alphonse Peterson. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeah.
Amina, amina. Asante sana kwa utambulisho ndugu Alphonse. Hivi unafahamu kwamba siku hizi kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye mahusiano ya vijana wa makanisani. Watu wanaanza mahusiano hawafiki mwisho. Unafikiri shida ni nini? Halafu pia kuna wimbi kubwa la watu ambao vijana hawaowi sasa hivi, wadada wanalalamika. Unafikiri shida ni nini?
Mimi naona ni changamoto ambayo dunia kuja kanisani, yani tuna vijana wengi wa kanisani wanajaribu kuiga mfumo wa kidunia ulivyo. Nilikuwa nikifuatilia kuhusu neno ambalo linatumika sana siku hizi, wanazungumza neno kudeti. Ile neno kudeti ilikuwa inatumika kule Marekani na nchi nyingi za magharibi. Kudeti walikuwa wanamaanisha kwamba ni kwa sababu wale watu ambao wenyewe hawana ukaribu, ni watu ambao wako isolated, yani sasa walikuwa wanatumia neno kudeti, wanakutana mwanaume na mwanamke, wanaingia kwenye mahusiano, na yale mahusiano wanaenda wanafanya uzinzi.
Samani, umeingiza neno jipya sana, kudeti.
Yeah.
Kwa hiyo hili neno kudeti lina tofauti na haya mahusiano ambayo tunayafahamu sisi?
Yes, sasa kwa sisi kwa kanisani hili neno kudeti, hili neno lina maana tofauti na the way ambavyo linafanyika, kwa sababu kudeti ni tofauti na mahusiano ambayo tulikuwa nayo. Kanisani kulikuwa na neno uchumba, ambalo uchumba kanisani mwanaume na mwanamke walikuwa hawakutani kimwili, lakini duniani kudeti mwanaume na mwanamke wanakutana kimwili. Sasa ile sasa ndio imeingia inaita changamoto kwenye uhusiano wa kanisa kwa sasa hivi vijana wa kanisani.
I see. Umenichanganya. Kwa hiyo kwa mfano labda mimi nina mahusiano na binti fulani. Je, ni sahihi kusema kwamba nina date na fulani? Na nisiseme labda nimemchumbia fulani?
Kulingana na asili ya neno, kudeti ni mtu ambaye mnakutana naye kimwili. Kwa lazima ujue hilo neno maana yake na uasili wa hilo neno kudeti.
Kwa hiyo ni kama tunatumia neno ambalo hatujui maana yake.
Hatujui maana yake, na hili neno linavyotumika ni tofauti na sisi kanisa tunavyoitumia. Kwa hiyo neno tumelichukua kwa nchi za magharibi, na huu ni utamaduni watu wa magharibi. Kwa umekuja huku na tunautumia kama kanisa. Kwa sasa vijana wengi wanatumia ambao kimakosa. Ni kosa kukutana na mwanamke mwanaume kabla ya ndoa.
Sasa kwa mfano labda sijakutana naye, na kwa faida ya mtazamaji, sijakutana naye labda kimwili, niko na mahusiano ya naye. Vipi, ni sahihi kutumia hili neno?
Si sahihi. Si sahihi kwa sababu nimezungumza kutoka mwanzo. Hili neno asili yake ni sasa leo ukasema kwamba kutana neno kwamba mchawi. Kusema kwa kuwa ukalibadilisha maana yake tukakuita mchawi. Lakini lazima tujue kabisa hili neno maana yake ni mbaya. Kwa hiyo si vizuri kulitumia, lakini jambo kubwa tu sio neno, ile kitu ambacho kipo nyuma ya neno, yani lile tendo ni baya zaidi. Bora hata utumie neno kuliko lile tendo ambalo liko nyuma ya ile neno kudeti.
Asante sana ndugu Alphonse kwa kutusaidia.